Yombo na picha zake za utupu. Kipindi tuna deti alikuwa amelala, nilimrekodi, alikuwa amejichanua vizuri. Hivi siwezi kumfanyia kitu ule. Hii shogangu, yani kumbe una mkono wa Idi alafu na uficha. Mtumie WhatsApp mwambie unataka 500,000, la sivyo unaachia maungo yake hadharani. Mbona atatuma? Alafu kweli eh? Hebu ngoja.
Inawezekana kabisa hii.
Chapulisha hapa mjini. Hatuna huruma na watu. Simuonee huruma mtu.
Huruma niitoe wapi shoga yangu?
Watu wanatoa mpaka milioni huko, mamilioni 2.
Ngoja.
Yeye 500,000 imshinde. Tayari ishatuma, subiri majibu. Sijui itafanya kazi na kiburi huyu. Usijali, muhimu imfikie. Nikuoneshe swali gani hilo muhimu hiyo. Kajibu. Kasema ijia. Request shogangu. Utanionyeshia kwenye bajaji tukachukue mkono wa Idi.
Very sad.
Hivi uwanja tukufagilie kila siku, kuna mtu umemwajili?
Ndio hicho umeniitia.
Mpangaji mwenzetu unakera. Ushiki chochote kile. Umeme unasumbua, maji unasumbua, na usafi pia unasumbua. Unakera.
Katika siku ambazo nikisema nikufunulie mdomo wangu utataka kujua jina la mangu mzazi ni leo. Umeme nachelewesha ile nalipa. Maji hivyo hivyo. Nyie wenye madanga mnabadilisha kama nguo za ndani kila siku watatu. Unajua kabisa hapo una waruku, una maji, una umeme. Usinichongolee mdomo kama panga jipya. Naona kabisa unalazimisha kupasua jiwe na panga. Umeme wenyewe unawahi kuisha. Kumbe ni kuna watu wengine wanachajisha mpaka zambi. Umeme wa 30,000 unakaa wiki unaisha. Kwa friji gani mlizo nazo? Friji ya jirani wa chumba cha mwisho huko akiiwasha akijisikia baridi sana inajizima. Nani akula umeme kama so wewe chaja ya ngono?
Kamdomo. Toka.
Naomba siku ya leo niacheni, hasa kuanzia muda huu. Usinitengue uzu wa shari nilokuwa nao nikakusalia wewe. Haya. Niko ndani, niite tena.
A few moments later.
Naomba changu.
Sawa, nitakupa. Kwanza umejifikiria nini mpaka umeamua kufanya hivyo? Na siku mpaka unaenda kunisnap madhabahu, umejifikiria nini?
Bwana atupe tung'oe. Yaani hapa bila 500,000 sifuti.
Wala usifute. Baki nayo kwenye simu kama faili ya macho. Tuma hata kwenye magrupu yako 50 ya WhatsApp. Sana utaniongezea followers. Maana ni sehemu ya siri ya ajabu. Wengine hawajawahi kuona utupu wa miaka ya nyuma. Washazoea vyuma vya watoto wa 2000. Chuma cha mkoloni hawakijui. Sasa ukimaliza hapo watumie na ya kwako yaliyoshangaa. Yaani wewe ndo maana halisi ya we are open. Wafanyabiashara wanatumia tu maana ya watu kiwakilishi cha mtu huko hawajui maana yake ni nini. Wewe muda wote we are open. Hata ukae mwaka. Yaani wewe ukienda mbugani, ukapanda juu ya mti mkubwa, ukatulia hata siku mbili, ndege wanaishi hata wanane humo, wanajua kiota cha ndege. Alafu wewe ujioni. Kwanza ulitolea wapi nguvu ya kunirekodi? Hivyo utolewa na nani? Mwe tabia ya kishetani mkafanana imani. Labda nyani mpenda vya wazi ndo mtaendana. Nyie ndo machanganya magonjwa kwa mikono. Ukija kumpaka mtu akienda kupima haeleweki ana ugonjwa gani, Ebola, Mpox, UTI times 5, gono times 6, kaswende times 2, plus kisonono square. Wewe utakuwa mzima ndani wewe. Utupu wangu mimi hata ukishare live haunisumbui. Kwanza kipekee utanipa tu followers wako wenye kinyando sijawahi kutumia eh. Ngoja, unadhani sina? Ngoja nikutumie uwanja wako wa taifa uone. Eti mnaijia 500,000. Mliniwekeza? Ngojeni. Ili kutumia ndaki lako. Kula chuma hicho. Huku unaangalia huku nakupa ushauri. Ukague vizuri afu maliza unganisha na wakwangu utuma uone upo utapata comment mbaya. Yani unapolala wenzako tumelala tangu mwaka jana. Wakati unanirekodi ulisahau kabisa simu ilikuwa inatoa mwanga. Ukajua nimelewa. Mimi nikilewa pombe zinashuka chini kichwa kipya. Sasa wewe na wewe ulivyokolea usingizi nikaamua kuchukua na hiyo shape ukiwa huna mavazi kama dirisha la jela. Sana utajaribia soko. Kwa hiyo udugu, maamuzi ni ya kwako. Wewe post na mimi nitaposti kivyangu vyangu, ila kwa 500,000 labda mnipe nyie. Maana mimi nikisema ni share nitashare mpaka kwenye magrupu yenu ya familia. Mimi familia yangu hata ikiona wa kwangu haina shida, hawatoshtuka. Nishajisaidia kwenye kampeni mgombea jinadi watu buku. Mgombea jinadi pale mnajisaidia pale. Sembuze kwenye mtandao.
Basi nitakutumia nikifika nyumbani. Shoga yangu naitoa wapi?
Na wewe udugu wa shetani kama unijui muulize shoga yako, anijua vizuri. Nitakuhamishia chapter.
Amna, nilimuuliza tu kwa sababu ni shoga yangu.
Haya muondoke. Nyanyueni hizo shape kama compass direction, muangalie direction iko nasoma wapi. Msinaribie makochi yangu. Na ikifika kabla ya saa 12 nione hiyo mkono wa Idi 500,000.
Sawa. Tuondoke.
Bamizeni huo mlango. Nasambaza utupu wako kwa utupu gani haueleweki kibla ni wapi? Mimi mwenyewe unanichekesha. Je, watu?